Naam, ni asubuhi ya Jumatatu. Ni muda sasa wa kandanda, ni muda wa kuongelea mpira sasa baada ya yote yaliyojiri weekend kuanzia pale Ijumaa mpaka Jumapili. Kilichotokea kwamba tukianza na wakubwa wawili wote wameweza kupoteza wakiwa ugenini, mmoja akiwa Misri na mwingine akiwa kule Tunisia ameweza kupoteza, lakini alocheza hapa nyumbani ameweza kupata alama tatu Singida Black Star, lakini alokuwepo karibu na maeneo haya Kenya kule ameweza kupata na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Nairobi United. Na wazungumzia Azam. Nipo na mdau wa soka mwana Yanga, vovote utafutaka kumuita ni yeye anastahili. Tupo kuja kuzungumzia michezo. Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, sasa hivi
Mbona upo mnyonge?
niite mkereketwa wa Yanga.
Kereketwa?
Wa Yanga.
Kereketwa.
Hey.
Sasa hivi wewe unakereketwa na Yanga.
Mkereketwa.
Yaani unakerwa au unafanyaje?
Unajua kuna shabiki, alafu kuna mwanachama, alafu kuna mkereketwa.
Ndio. Ah, wewe mkereketwa.
Mkereketwa
Yaani roho inauma yani. Wewe uli, yani unajua.
wa timu. Ndio mimi, yani hilo nichukue kuanzia leo. Kule kwenye ushabiki kidogo niondoe ondoe.
Kereketwa. Ah, okay.
Mkereketwa wa Young Africans Sports Club.
Mkereketwa wa Yanga Africa. Bwana tu.
Kuna wakereketwa wa chama fulani, alafu kuna wakereketwa wa timu fulani.
Okay. Ah, ile fupi kama kada hivi, kada wa Yanga.
Niambie. Yes.
Ah,
Umeelewa vizuri sana. Kwa hiyo kule kwenye ushabiki nitoe.
sawa sawa.
Tuachie vijana wadogo wadogo
Bwana nazungumza na kada wa Yanga.
au mkereketwa.
Mkereketwa wa Yanga.
Sisi ndio wenye Yanga wenyewe sasa.
Nyinyi ndio wenye Yanga. Bwana tuanzie hapo hapo kwa Young African wameweza kupoteza kwa bao 2-0 kule nchini Cairo. Game ilikuwa ya wazi, hamna mtu alokaa nyuma, wameshambuliana, wamekuja, wamepishana. Lakini kilichotokea mwingine katumia nafasi zaidi kuliko mwingine. Unaionaje ile game mpaka ilivyoisha?
Binafsi kwangu mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa bora, mechi ilikuwa kiushindani sana. Bipo TV pamoja na Sony, Yanga amefungwa na top 1 level. Yanga hajafungwa tu, lakini amefungwa na klabu namba 1 kwenye bara la Afrika. Mambo mawili yamesababisha sisi tufungwe. Mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, tumefungwa na timu namba 1 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Ndio.
Jambo la pili, tumefungwa kwa sababu National ni mwenyeji kwenye nchi yake.
Ndio.
National ni mwenyeji kwenye nchi yake. Lakini kwa namna tulivyocheza tumeshindana nao. Kwa namna tulivyocheza tumeonyesha upinzani kwamba na sisi na wao tuna lolote tunaweza tukapata kwao. Lakini kwa kuwa kashinda nyumbani kwake, na michezo ya Kiafrika ina story fupi, michezo ya Kiafrika ina story tamu, story tamu kwamba kila mtu anashinda nyumbani kwake, National atakuja.
Ndio. Kabisa. Na nafasi mnayo. Na nafasi mnayo.
National atafanyaje? Atakuja. Na hili Bipo ni kuhakikishie,
Kabisa.
ni kuaminisha kabisa moja kwa moja, National okoti alama 3 pale.
National.
Haokoti alama 3. Yes.
Hapa hapa Zanzibar hapa Amani.
Guantanamo hiyo.
Unasema Guantanamo nilisahau hiyo jela hiyo.
National atatueleza,
Amepataje zile goli mbili?
atatujibu. Na pia National atatuonyesha njia sisi kwenda robo finali ya CAF Champions League.
Kabisa.
Tuna timu bora, tuna viongozi bora.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo shehe.
Yanga yako hiyo.
Mimi mkereketwa.
Leo umekubali.
Mkereketwa. Kwa hiyo mchezo ule ni mistake ndogo tu zimetufungisha.
Ndio.
Tumeona mistake ya Patrick Israel Mwenda. Sometimes warefu wanasaidia sana hususan kwenye eneo la ulinzi.
Ndio.
Lakini pia tumeona baada ya kutoka Dibaro katikati ya uwanja kama tulishake Damaro, wapinzani wakatumia madhaifu hayo wakatupiga kamba mbili.
Kamara.
Lakini Bipo si tu madhaifu, National wameonyesha ubora wao.
Mudathir kachoma. Kula asingeingia.
Acha tu na mambo ya kuchoma, National kaonyesha ubora.
Maana ile.
Wakati namwangalia National Nilikuwa kama naiangalia FC Barcelona ile akina Xavi, Iniesta, Busquets, David Villa.
Wameweza kuifungua loki bana, kule nyuma walikuwa hatari.
Hatari. Na mwangalia mtoto mmoja kwa anaitwa Emashur.
Omar Mashur. Iniesta wa Afrika.
Yule ndo star boy sasa.
Iniesta wa Afrika.
Hatari.
Starboy utakuwa unamkosea Iniesta.
Iniesta yule bwana mdogo anajua sana mpira.
Yule Iniesta wa Anaangalia huko anapiga huko.
Ay, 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 ay. Na yule ndo amesababisha ile mechi kumalizika kwa 2-0.
Kabisa.
Lakini Emashur anaitwa hivyo, Omar Mashur atakuja Zanzibar.
Omar Mashur. Tutamuona kama anatembea.
Tunafahamu kabisa tunakwenda kucheza na timu bora, lakini nikuhakikishie
Ndio.
National atapasuka kwa uchawi, National atapasuka kwa ubora, National atapasuka kwa uzoefu na kwa wenyeji wetu kwenye haya mashindano.
Ndio. Sababu nafasi mnayo na mnaona hili hapa, robo finali hii hapa.
Na ndio kwamba hivi National ndio timu pekee sisi itakayotuonyesha njia ya wapi ya robo finali.
Ndio.
Tunachukua alama 3 kwa National, tunakwenda zetu wapi? Farabati. Tunamwambia Farabati tukae mezani. Utupe alama 1 ama utupe alama 3.
Mechi itakuwa kibabe sana hiyo.
Sio unaona vizuri? Sisi hapo tushapiga hesabu zetu na nani? Na National. Tukichukua 3 kwa National tutakuwa tuna alama ngapi?
Saba.
7.
Maana unajua ujise kabila kija hapa hapo.
Hata kwa uchawi. Yaani JS Kabylie akija hapa, hata ungane na timu zote hapa.
Ndio.
Hata ungane na ile timu, lakini achomoki.
Atoboi.
Lakini bipo waambie mashabiki wa Yanga
Kina Kizinga.
kina Sekeli,
Kina Sekeli.
hii mechi bure haitokuwepo. Ni lazima waipambanie timu, ni lazima wagharamikie timu.
Hivi tunaenda?
Inshallah.
Tunaenda.
Inshallah.
Wewe mwenyewe uliniahidi.
Tunakwenda babu.
Wewe ndio uliniahidi.
Tunakwenda.
Mimi nitakutangaza.
Tunakwenda.
Mimi nakuposti.
Nimezungumza na mtu mmoja anaitwa Dennis Doto. Amesema kila kitu kiko sawa. Tutakuwepo Zanzibar.
Kila kitu kipo sawa. Tutakuwepo Zanzibar. Alafu itakuwa miezi fulani hivi unajua.
Mwisho wa mwezi huo.
Uhakika.
Huo mwisho wa mwezi.
Wa mwezi tunaenda kutumia madolari. Chaji lidosa.
Tutakuwa Zanzibar.
Kaputa.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, hii mechi kwao ni muhimu zaidi kuliko mechi yoyote.
Ndio.
Na umuhimu wao ni nini? Ni lazima wajitokeze kwa wingi uwanjani. Wasije wakaona kama tunakwenda kucheza na National team bora, of course national team bora, lakini sisi tupo nyumbani. Na lazima uwanja wa nyumbani tuuheshimishe. Tutauheshimisha vipi? Ni lazima mashabiki wa Yanga, wakereketwa wa Yanga, wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi kwenye dimba la Amani.
Ndio. Kabisa.
Nasikitika sana kuona National anakwenda kukutana na ile Yanga ambayo imejeruhiwa.
Yanga ambayo haiogopi sehemu yoyote.
Nasikitika sana kuona National anakwenda kukutana na ile Yanga ambayo imefanya maingizo mapya yenye ubora.
Yanga yenye hasira.
Kali.
Yanga yenye kiu ya maendeleo.
Kali.
Tena kuwaonyesha wana wachezaji wa staili gani.
Brother, hatuzungumzi kwa mapambio, lakini tumezungumza namna tulivyocheza na National mchezo wa kwanza, tumepishana naye, tumetengeneza nafasi. Kama wachezaji wetu wangelikuwa bora ile mechi, matokeo yasingezungumzwa haya.
Kabisa kuna maeneo ya kuwa bora.
Lakini kwa kuwa wachezaji wetu walishindwa kutumia nafasi, National wametumia nafasi. Na ili tuwaambie wachezaji, sisi mashabiki tunaumia mno kuona nyinyi mnashindwa kutumia hizi nafasi.
Tunakwambia angechelewa wapi kumuingiza? Lakini watu wanasema kuna balaa jipya kule kushoto kule. Sijui itakuwaje kule rafiki yangu. Yule mtoto
National ndio atakayetupa sisi ramani ya kuingia robo finali.
Sio mchezo kaka.
National ndio atakayetoa kibali sisi kuingia robo.
Anakwambia yani wenyewe walikuwa wanakaa yule mtoto anaotani nani yule, hebu ngoja tumtoe kwanza asimuizie.
Uganda hiyo, Stanian Boy hiyo.
Yule jamaa balaa yule anakwambia, wewe unasemaje?
Mimi niliwahi kukwambia
Dogo anawachambua na mtani.
ni dhambi kumfananisha Okello na Yamali, lakini ukiamua kuwekea mfanano sio dhambi.
Sio dhambi. Yule yani yule beki wa kimataifa wa Misri kapinduliwa, utakubali.
Beki wa Afconi
Afconi. Kaje yule mwingine kapinduliwa, afu kachagua engo ya kule mahesabu tu.
mahesabu tu.
Ndio maana nakwambia wachezaji wetu hii mechi wajue kwamba sisi ndio tunahitaji kuliko mechi nyingine mbele. Hii tu.
Lali hapa ajipange.
Achomoki.
Akifanya masiala anaweza akapokea mkono.
Achomoki. Achomoki. Mkono hatumpi. Ila tutachukua alama tatu.
Tutachukua alama tatu. Iwe moja iwe mbili.
Alama tatu tunachukua.
Bwana Dosa, mchezo umeweza kumalizika, lakini ukiangalia pale anaanza na viungo mkabaji, lakini Abuya anakuwa yuko juu. Damaro anasaidia, lakini ile kadi ya njano kutokana na mchezo ambao ulikuwa wa mbinu zaidi, ndio maana akaamua kumtoa. Pale katikati unasemaje? Mudathir haya ametoka kwenye majeruhi, tumemuona na kweli bado hajalikava katika hali yake.
Kwanza ile ilikuwa ni plani yetu. Tumemheshimu mpinzani, tukaingiza timu ambayo pengine ingetusaidia zaidi kuzuia.
Ndio.
Na ndio maana mwalimu akamwambia Duke Abuya, akamwambia na nani na Damaro, kaeni hapa eneo la katikati. Ile ni plani yetu. Lakini pia tumemwambia Pacome, soma mchezo. Soma mchezo sababu wewe ndio unahitajika kuimaliza hii mechi. Pacome kaingia, tumeshatangulia goli moja. Yes, sio kesi. Hatukukaa vizuri tukapigwa chuma cha pili, sio kesi.
Ndio.
Mchezo wa marudiano upo. Yaani National alichokosea yeye ni kushindwa kuzitumia dakika 45 za mwanzo.
Basi.
Sio unaona vizuri?
Ndio.
Dakika 45 za pili tunakuja kumalizia Zanzibar. Na inshallah.
Ya yule ndugu yako kama kapunguza makali hivi Pangabati.
Ndio maana nikakwambia hivi, mtu akutupa sisi ramani,
Ndio. Ni
dira, National.
sio mtu mwingine.
Tunamfunga National, tunazienda zetu wapi? FAR Rabat. FAR Rabat tunamwambia wewe kwa sababu uko Morocco. Morocco nyinyi mnajifanya 1 2 3, tupe alama moja, tunakuja huku Tanzania. Tunarudi tena Guantanamo.
Tutakuja kumaliza na
JS Kabylie njoo. Na JS Kabylie tutammaliza kwa sababu ana mchezaji ambaye alicheza ile timu
Umetoa sare kwako. Ndio anaachia machungu.
sana.
Bwana Dosa, tumalizie hapa kwa Yanga. Una kitu gani cha kusema?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi. Wachezaji wajue jukumu lao ni kitu gani.
Ndio.
Viongozi wajue dhamira yao ni nini, malengo yao ni nini. Hapa kwa wachezaji ndo tuseme nao sana.
Ndio.
Unapocheza mechi kubwa kama hizi, mechi za maamuzi kama hizi, huhitaji kutengeneza nafasi tano. Huhitaji kutengeneza nafasi ngapi?
Tano.
Tano. Nafasi mbili, funga goli moja. Au unakuwa kama Manchester United, nafasi tatu goli tatu. Mechi umeimaliza.
Nitaka nishangae. Jana amini.
Kakimbia, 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 lakini wanaume wametengeneza nafasi tatu goli tatu, mechi imeisha.
Amewapiga wakubwa wote.
Wote.
Kariki huyo baba.
Na hiyo ndio plani yetu Yanga.
Kariki.
Na hiyo ndio plani yetu wana Yanga sasa.
Bwana.